Tuko hapa Kilimani, Nairobi, of course katika afisi za Rocklink. Unataka kujua Rocklink is all about what? Utakuwa unajua. Now, niko naye mwimbaji wa nyimbo za Injili David Adede. Na David Adede si mgeni sana kwako. Of course katika runinga ya MBCI unatazama nyimbo zake karibia kila leo. Now, kando na hiyo ni kwamba tuko katika afisi hizi kwa sababu David Adede ndiye mkurugenzi wa Rocklink ambao mwenyewe atakuwa anatueleza inahusiana na nini. But kile ambacho kimenifanya ama kimetufanya tumekuja hapa ni vile ambavyo kazi ambayo anaifanya leo hii ilianza. Why? Kwa sababu kuna vile ambavyo Mungu aliingilia kati but in a very unexpected way. Ushaitwangwa kofi. Yeah, unaona masumuni. Now, utakuwa unajua baadaye baadaye kofi inaingilia wapi hapa. But nafikiri kuna kofi nyingine ukitwangwa na mtu inakuwa it's a divine slap ya kukufungua macho na akili na mawazo, uweze ukajua kwamba you are not supposed to be where you are. Sometimes as Christians tunakumbana na magumu and then we start complaining, oh, wananitesa, oh, yeah, wananionea, sijui nini, sijalipwa. And maybe God is telling you, hapa ambapo upo sitaki uwe hapa, nataka uwe pale. But this story is very interesting but also very very inspirational. Now, one thing I know ni kwamba katika takriban dakika 27 ambazo nitakuwa nazungumza naye, you are going to see how God orchestrated the whole situation, na mpaka na leo hii akiangalia nyuma huwa anasema thank God for that slap. It has made me who I am today. God was in that very slap. Mwingine ukigongwa kofi mbio police station. Hello. How are you?
Yes, I'm very fine, Kamiti.
You never went to report, but you'll be coming back in a short while.
Maybe I'll be reporting today to your audience. Not in a bad way, but for them to see the doing of the Lord.
Yeah.
God can work in any way.
Now, you had to be slapped, but even before tufike hapo, we thank the Lord.
Yes.
But maybe in half a minute, what is Rocklink all about?
Welcome to Rocklink. This is it's all about the rock, like the name.
Thank you. Oh, yo.
Here we
The Rock Jesus Christ or the Rock, the Rock here?
studied the rock, but we also serve the rock.
Aha. Ah, okay. Wow.
So yeah, the rocks meet.
Connection nayo.
The rocks and the rock of ages.
Yes.
So that's what we do. We study rocks and soils to find out foundations.
Okay. To find out what?
Unaona nyumba zingine saa ingine na mtu ana invest millions of shillings, even billions.
Yes.
Akimaliza tu kujenga hivi, nyumba inaenda chini.
Like just the other day.
Imagine pale, and even people, sometimes people die. It is because they don't seek our services.
Aha. Wow.
We are the ones before you build, we go, we look at the ground, we take the soil, we take the rock.
Okay.
We have a laboratory here, tunakuja tunapika mawe na mchanga, utashangaa tuko na oven, we are baking, you might think it is a cake, but it's soil.
Aha. Wow, amazing.
Ndio tukwambia this one is good for foundation, this one is bad.
Yes. Yes. Okay.
And if it is bad, what can you do to improve it?
Aha. The reason is why nilikuwa nataka utupe that history kidogo ya what the Rocklink is all about. Baadaye the viewer atajua mbona nimekuuliza hivyo. But did you just find yourself doing what you're doing today?
It is a long story, and it's God's hand.
Yes. Yeah.
When we are born, you never know where you'll end up.
Yes.
Like any other people of my age, when you ask, what do you want to be? I want to be a doctor, a lawyer, a pilot.
Yes. Ah, a pilot. Kwanza hiyo iko sangia pilot.
Yes. Sasa nilipoenda kwa university, it was very miraculous. Mimi niliitwa nifanye Bachelor of Arts, University of Nairobi.
Okay. Are you born in Nairobi?
No, in Migori, somewhere in the village.
Oh, Migori. We went to Migori just the other day.
Yes. Yeah.
Uko karibu na mpakani ama uko ndani ndani?
Karibu kiasi na mpakani.
What's the name of the village?
It's called Godjope. Godjope.
Okay.
Godjope means hail of Jope hippos.
Ah, all right. So that's where you were born.
That's how I was born.
Okay.
So I came to Nairobi and I wanted to do geography.
Okay.
But in the process of registration, nikauliza mtu wapi department ya geography? Wakaniambia hapana, geography iko Chiromo. Nikatoka main campus kwenda Chiromo. Kwenda Chiromo kuuliza where is geography? Nikamwambia hapana, hapa kuna geography. What are you doing here? Guess the person I was talking with, he was the chairman of geology department.
What?
Akaangalia result slip yangu, akasema na wewe umepita vizuri kwa sciences. Unafanya nini huko main campus unafanya arts?
Akasema hata mimi ningependa nifanye sciences but huko niliitwa.
Yes.
Akaniambia kuja hapa.
Aha.
Na akanipeleka njia kaa hapo anze kusoma geology.
Yeah.
Nikamwambia mimi sijui geology. Geology ni nini? Akanipatia karatasi kirefu ikasema geology ni nini, nani atakuajiri, nini nini.
Yes.
Wacha nipigie babangu simu nafanya geology. Akasema bas mtoto wangu amepotea.
Yeah.
Nimepoteza pesa, nimepeleka mtoto shuleni, mpaka nimepeleka university, ameenda kusomea mawe.
Anasema ile design ya moyo moyo bure kabisa.
Akasema bas.
Yes.
Na watu hata wenzako wanaamua, mtoto anaenda kusoma mawe university, umeharibu pesa mzee. Nikasema usijali, Mungu anajua sababu.
Wow. So you studied the rocks.
Yes.
Unajua maybe you study the rocks kuna wakati ambapo in high school nilikuwa napenda sana geography and then tukafika hiyo topic ya rocks, sijui nini nini.
Yes. Sedimentary, metamorphic, igneous. Hapo ndio watu wanaanza kulemewa.
Yes. Hapo nikaanza but anyway, finally nikaenda nao mpaka form 4. So you are done with your studies and then did you, ulipata kuwa employed immediately or?
Yes. Yes, luckily I got employed immediately nilipo graduate.
Good.
Na hapo ndio nilienda huko nikatuma huko, sisi tulikuwa tunatafuta ile makaa ilikuwa huko Kitui.
Aha.
Coal.
Oh yes, coal.
Yes.
Yes.
Hiyo ndio was my first project.
Yes.
Tukaenda kufanya kazi huko. Baadaye nikatafuta tafuta kazi, nikaajiriwa pale. Ikawa katika hali ngumu sana.
Why?
Kwa sababu mwajiri wangu, kwanza kitu ya kwanza alisema unakaa pale site 24/7 month to month.
Wow.
Sasa hiyo ndio nimeoa, niko na mtoto mdogo natarajia, nikaambiwa kwenda kanisani.
Hello. Aha. Wife ako wapi?
Mpaka Sunday wife ako Nairobi.
Na wewe uko Kitui.
Mimi niko Kitui.
Na lazima ukae kwa site.
Lazima, hata siku alikuwa anajifungua, anapigiwa simu, naambia mkubwa wangu, wife amepeleka, amekimbizwa hospitali usiku wa leo. Naenda kupata my first born. Nikaambiwa hakuna, wewe kaa kwa site.
By then were you born again?
Yes.
Na unaambiwa kanisani kabisa kabisa kabisa.
Hakuna kwenda.
So was this guy an unbeliever?
Kabisa, because yes, was an unbeliever and also he valued the work more than mambo ya kanisa huwezi mwambia.
Okay, all right. Aha. More than
Because my boss would know, how can you talk about where you are supposed to work?
how many were you roughly?
About 15 people.
Yeah.
Of course kuna walitoka Nairobi na pia pale tulikuwa na casual tunawachukua.
Yeah. Ah.
Because ukienda kwa site tunachukua watu wa area hiyo.
Yes.
Yeah.
Na hii site kuna nyumba, kuna nini, kuna chakula, or how are you surviving?
Sasa hata kusurvive ilikuwa ni by grace. Wakati nilikwambia Kamiti tulikuwa tunalala kwa gari. Fikiria basi maybe is a caravan. Alafu nilichukuliwa ka metal plate ikachomolewa hapo kwa ndani ya caravan, ikahangiwa na nyororo. Sasa hiyo naswing hivi kama bird. Sasa hiyo naweka mattress.
Wow.
So naweka na mwingine ako hapa chini hivyo hivyo.
Wow. That's how you are surviving.
Haya, that's a surviving.
Hakuna hata kupewa ruhusa kuja nyumbani kidogo ukimbie.
Hakuna kuruhusiwa. Na wakati huo pia wengine walikuwa wanalala kwa tents. Tent nayo kukinyesha usiku wa manane, unajua Ukambani hakunaga mvua, lakini kukinyesha kunanyesha vizuri.
Yes, that is very true.
Yes.
Now, during this very difficult moment, were you praying to God na kumwambia kubadilishie hali, or how was the general feeling towards this particular thing?
Yes. I was praying, but hilo naomba lakini you don't know. Because nilikuwa nimejaribu kutafuta kazi kwingine, mahali kwingine, there's no breakthrough.
Yes.
So nikaona tu hapa ndio kwangu, hapa ndio Mungu aliniandikia na nitaendelea kuishi hivi.
Yeah.
But I was not comfortable and I knew that there could be something better, but I didn't know what to do.
Yes. Yes.
Yeah.
Did you ever, ulikuwa unakaa hivi sometimes and then you try to, kuna wakati mtu anaweza kuwa amekaa hivi. Mimi imenifanyikia mara nyingi sana.
Yes.
And then it's like you're seeing yourself in the future. Sijui ama sijui. Unaona unajiona na huko miaka mingi sana inayokuja, and sometimes you try to visualize the kind of a person you are, the kind of a family that you have. And then sasa ukiangalia now the reality here unaona hazipelekani. Did you ever find yourself in?
Nakwambia kuna wakati unajua wakati that's the time when emails are still new internet things.
Yes.
So nikapata an email. Mtu akaniambia you have won $2 million. Na akanitumia certificate na jina yangu na kila kitu. Akaniambia now follow this process ndio upate. No, this fraud is fraudsters.
Yes, yes.
Sasa nikaanza kusema, "Hey, this thing looks genuine. Paka kuna certificate.
I'm rich.
Ah, this is." Sasa nikaanza kufikiria $2 million, that's 200 million Kenyan shillings. Nikaanza kufikiria vile nitakuwa na kampuni kama hiyo nafanyia kazi, nitanunua machines, nitakuwa nakaa mahali kama hapa. Nikashare na my friends. One of them was alaka, hapana, hapa ni kudanganywa nadanganywa. And I hope zinaenda.
Zinarudi zero.
Yeah.
Negative one.
So they are just dreams. And then you realize, no, not achievable.
Yeah. Now, being a family man, you're newly married and then now you're not even able to be with your family.
Yes.
Imefika mahali your wife anakwenda kujifungua, you are not at home, and the situation there, the struggle and all that, kulala kwa gari na mambo yote hayo, baridi na kila kitu huko.
Yes. Yes.
You never thought of quitting?
I never thought, because quitting now to where? Now that's the question you ask ourselves. Hata kama mambo haendi vizuri, eh? Hata unajua kwamba hapa kweli ni pagumu. But we just sometimes just want to hold on. I was holding on.
Yeah.
Yeah. I was just holding on.
Yeah. And of course we know there are people when they are in such situations, unapata kwamba wanajaribu kutafuta a kind of an escape plan, though not maybe physically, and now they get into things.
Nikasema kuna yes. Yes.
Unapata wengine they are smoking and doing drugs and all that.
Yes.
Wengine ambao wameokoka wanarudi nyuma.
And as yes.
How are you able to maintain salvation in?
Luckily, God was able to sustain me in my salvation, but I was able to see most of my colleagues just getting out to just drunk. After kazi jioni, kila mtu ameenda. Kwa site mimi nilikuwa nabaki peke yangu.
Yeah.
Naambiwa wanajua tu mimi nitakuwa nabaki hapo, nobody was they knew I would not go to the site.
Yeah. Yeah.
Luckily, I got there's a small church around there.
Yes.
Was a place called Miambani, kule Mwingi, Full Gospel Church.
Aha. Yeah.
So it's a small church. You'd go there and do in the course of the week.
Yeah.
They would have prayers.
Yeah. Yeah.
So sometimes I can go afternoon, naomba kidogo, narudi, but weekdays.
Yeah.
Yeah, wakati hakuna kazi.
Yeah. This very day when now God was like, I think you're in a comfort zone and I want you to come out of that because I believe, and that's the truth, uko Ukambani, uko unalala kwenye gari, and God was already seeing Rock Link.
Yes. Yes. Rock Link, yes.
But now for you to get here, he did something that most people wouldn't expect.
Yes, I tell you. Unajua vile tai anafanya wakati anataka watoto waanze kupaa na wamezoea kiota.
Waondoke kwenye kiota. Yes.
Anaenda anaanza kuwachukua watoto wa kuwarusharusha waanze kupaa.
Yes. Anaivuruga kabisa.
And you feel like it's going to kill the children, but it's not killing them.
Yes. Yes.
Anawasaidia.
Yes.
Let me tell you, Kamiti, the Bible says everything works for good. All things. When the Bible says all, it means all.
Not some.
Some of us think that they're only some, but actually the Bible says all.
Yeah. Yes.
And some things look like they don't work for good.
So both the bad things and the good things, all of them.
And the good things, they are all, all means all.
Yeah. Wow.
And I'm in this place. Sasa mimi nilikuwa nimesimamia site, niko nafanya kazi ambayo iko chini yangu. Inafaa nitumiwe pesa, ninawalipa kila every 2 weeks.
Ah.
Imeenda 3 months, pesa haijakuja.
What?
Kazi imekuwa ngumu kwa site.
And now they are on your neck.
They are on my neck. They are like, siwatetei.
Wow.
So in the process nikaanza kuplead now, hata me I lost my patient. I was longer patient. Nikamwambia, what you're doing is not right. You need to work. But of course I knew pia, unajua wafanyakazi can be in a very awkward situation.
Yes, yes, yes.
Because you have to lazima utetee kampuni, but at the same time unajua watu kweli hawajalipwa.
Wanafinyika. Yes.
So nikaenda, watu wale strike. Tukaenda kwa town nyingine kuwachukua. Nilikuwa na double cab. So kuna driver na mimi nimekaa next the driver, na hawa wafanyakazi wamekaa nyuma yangu, na casuals wengine wako nyuma ya pickup.
Oh, ni ile double cab.
Yes.
Dereva na co-driver hapa na hapo na pale.
Alafu kuna the next one operators, alafu wale casual wa vijiji wako nyuma.
Yes. So where are you going?
Sasa nimewachukua, umetoka kuwachukua kwa town penye wale strike, walienda kwa town center nyingine.
Yeah.
Tumeenda kuwatafuta, tuwapeleke wafanye kazi.
Bila mshande for 3 months.
Yes. Sasa mwenye alikuwa amekaa nyuma yangu
What was wrong with your boss? Yeah.
akakasirika tu na nikashtuka tu mtu amenichapa kutoka nyuma.
The guy who was behind you.
Yes. First is my junior. He's doing this one in the view of all the other casuals. Na mimi nimesimamia hiyo site bado. So you can imagine ile aibu.
Alikuslap wapi?
On the shingo.
Pa!
Yeah.
Masumuni.
Sumuni. Tulipofika,
You did not react.
I didn't react because the vehicle is going. Hata ukianza, you can't fight inside the vehicle. I told my driver.
Hakukwambia kitu, ni slap tu.
Ni slap tu.
He didn't speak, he didn't say a thing.
No.
You didn't ask him like,
Yeye alikuwa tu amekasirika tu amefika yake yote.
hukumuuliza mbona unanigonga?
I knew the situation because alikuwa ameenda kustrike na nimewaleta na wapeleka kazi. So naelewa pia what he was going through.
So ria.
Yeah. Aka relax. Kufika pale nikamwambia driver pale alikuwa ameokoka. Akamwambia I think my time hapa imeisha. Nakwambia Kamili, wakati huo sikuwa nimejua naenda wapi, but nilisema siwezi kuendelea kufanya hii kazi. Because ile aibu ilikuwa imebaki huko. I was depressed, nikafika mwisho. Ile imefika now I don't know where I'm going, sina kazi from today, sijalipa mshahara. Nilipofika where I was kwa hiyo kwa gari, wakati kulikuwa na kanyumba kama ofisi. I went nika kneel down. Nikasema Bwana, by end of this month, it was 16th. So by end of the month, ibaki less than 2 weeks, I'm quitting this job. Nikasema niko na peace. Kutoka kwa magoti yangu nikaenda kwa laptop. Nikaandika resignation letter. Na nika save, nika post date.
So this very slap ndio ilifanya uka make that decision.
Yes, exactly.
You felt, I think, hii madharau sasa na
Nikasema imeisha. Hapa sasa kuna.
You never confronted this guy?
I never confronted.
Did this guy ever come to you to maybe kuambia yenyewe mimi nilikuwa nimejam nisamehe? It never happened.
Hakukuja. It never happened.
Haya, ehe.
Nikaandika resignation. 14 days ikaisha, nikatuma. Nikamwambia mdosi wangu, hata kama unataka kukata mshahara usinilipe ni sawa. Hata kama nini ni sawa, but my notice is 2 weeks inatoka. That's how I left the site. Na mambo ya kuajiriwa iliisha na hapo. Nilikuwa nafikiri nitakuja Nairobi, nitafute employment, nianze kupata. Wacha nianze kutafuta kazi. Nilitafuta kazi.
Ukaanza kazi ya kutafuta kazi.
Yes. I tell you.
Yes.
Kazi moja nilipata. Naambiwa hii kazi umepata, nimequalify. Baada ya kutuma mtu alikuja niite ili ni report a very senior company, very big parastatal. Huyu jamaa badala ya kunipigia simu niende kazi, akaenda akaripoti ya kwamba nimekataa.
Guy.
Sasa mimi napigwa simu baadaye eti, mbona ulikataa kazi, kazi nzuri. Nasema kazi gani? Asi ulifanya interview ukapita vizuri, hata ungefaa report. Sasa it is my dream job.
And this is the guy ameenda kusema ulikataa.
Yeah, kumbe alikuwa na mtu wake.
Oh my God.
Nikasema mimi sikuwahi pigiwa simu, can I come? Akaambia wacha niongee na boss, walijaribu akasema hapana.
What?
Juzi juzi nilikuwa na mmoja wao kubwa alikuja akaniambia, unajua niongee na mdosi, nilipomuelezea shida yako vile ulichengwa kwa hiyo kazi, nilimwambia tukuite, akasema hapana, you are just unlucky, tuachane na wewe.
What?
Kumbe ni Mungu anatengeneza njia. Wacha nikwambie, kama Mungu anataka kuende mahali, uende hata kuambia enda hapa, lakini ataziba zile milango zote. Ibaki tu hiyo moja.
Yes. Yes.
That's what was happening.
And then from there what will you do?
So there to remain and there, nikaenda kutafuta mahali kwingine. All the jobs I thought I knew I was overqualified. Mpaka kazi ya serikali. Unajua serikali most of the time wanachukua earlier graduates.
Yes.
Ukiitiwa na PSC interviews.
Yes, yes.
They look at the interview, wenye waligraduate kwanza ndio wanachukuliwa. Nikaenda kwa job of which I was one of the oldest wenye waligraduate who should be taken first.
Yes.
Guess what? Walichukua wenye waligraduate nyuma yangu. Na mimi nikabaki.
Yaani milango inafungwa tu.
Tu. Kwa kila mtu could not understand. Kumbe Mungu wanted me to start this company.
Hayo mawazo yalikukujiaje? Hey.
In the process of doing all this, God is just amazing the way things work naturally also. He knows what will happen. Wakati hizi njia zote inafungika, nazo kuna watu wananiita na wafanyia kazi kidogo na wanilipa.
Aha. Aha.
So napata kazi this week 2 days narudi. Naitwa huko 2 days narudi.
Yes.
So in the process nikashtuka, mtu akaniambia, sisi we only pay as a company, you must have a business name for us to pay you.
Haya. Ehe.
Kasema nitapata business name wapi? Nikaenda nikaregister Rocklink. Nikaanza kufanya kazi nao, wananilipa nayo. Kampuni moja akaniambia, sisi we only work with a limited company.
Ehe.
Nikasema nao mi sina hiyo vision, hiyo limited company strategy. Nikaanza kufikiria mambo ya ma lawyers na kwenda kutafuta nini, si article association, what, waanze kulipa tax. Nikaamba lazima utafanya hata kama hivyo hautalipwa.
Wow. Yeah.
Kumbe I'm just being pushed.
Yeah. God's hand is behind all this.
Yes, all this.
And you are thinking these people wananipea headache. Kumbe ni Mungu anakuambia, I'm propelling you towards your destiny.
I tell you, to that level, God was literally pushing me. Hakuna step nilikuwa nafanya nikijua ama nikipanga.
Ni level gani ambayo ilifika ukasema now let me do it?
God ana push every step, every step, every step.
Yes. Yeah.
Ikabidi yani niregister company. Okay, nikuongeza limited, wacha niongeze.
Yeah.
Kufanya hivyo nikaanza Mungu akanipatia kazi.
Oh my God.
Na nilipofanya kazi yangu ya kwanza, God just opened doors. Na hapo ndio nikajua, oh, this is what you've been doing. And since that time, I turned down all the applications.
Jesus Christ.
That's the time I started getting people calling me, offering me jobs.
Yes.
Very nice ones.
Yes.
In fact, when I was getting one of the jobs I was getting was so good, and my dad knew that nilienda interview ingine.
Yeah, yeah.
Na when they offered me the job, I had to say no. I had to say that no, hiyo hao watu hawakunipatia kazi, lakini nilijua tu ya kwamba niko, there's something better here. Yeah.
Na ni kofi ambayo ulipigwa ikakufanya ukasema enough is enough.
And yes.
Na kutoka hapo Mungu akasema you will never be employed again.
Exactly.
You will be now an employer.
Employed.
Then umetoka huko umejaribu kusakanya kusakanya kazi Nairobi hii.
Yeah.
Na kila mlango unafungwa.
Kabisa.
Unaitiwa interview, mtu anakwenda anasema ya kwamba umekataa, ilhali wewe hata hujui anything.
Mpaka penye overqualified anasema hapana.
Yes. Kule ambako uko unafaa kuchukuliwa, wale ambao wako nyuma yako ndio wanachukuliwa.
Yes. Wanachukulia, imagine.
And probably by then ulikuwa unaona ni kama Mungu unanifanyia nini?
Yes.
Kwani are you short changing me or what?
That what I thought. I was actually mad with God at some point. Kasema, but I thought I've been faithful. You know, some things can happen to you. Na wewe unafikiri you are serving God faithfully.
Yes.
Kama ni fungu la kumi unatoa, kama ni sadaka unatoa.
Yes.
But you're wondering, why are still things still happening?
Yes.
Kweli Mungu anaona mahali ambapo hatuoni.
Oh my God. And today when you look back, you are like, I thank God for the slap. I thank God for the closed doors.
Yes. All the doors. I thank God. Because let me tell you one thing for sure. Hizo doors, ningepata kazi in one of those companies ama kwa serikali, hatungekuwa na Rocklink leo.
Yes, true. I want you looking at that very camera. Address that lady, address that gentleman, ndivyo aweze kujua kwamba hata milango inapofungwa, hata unapopatana na matatizo ya aina gani, God will still see you through. Yes.
Very true, mtazamaji. What I can tell you, sometimes you settle for what is good, but God has something which is the best.
Haya. Hallelujah.
Don't settle for good and leave the best. In God's eyes, God, He knows everything and God gives us stairs, and you only see one stair at a time. Take that one, then you see the next one.
Yeah.
He will never show you the entire staircase.
Na sisi tunataka kuona yote.
That's what he will never show you.
Yes.
So you never know what you are going through.
Hallelujah.
God is building your character. God is building your destiny.
Yes.
And sometimes we pray with specific prayer. We say, God, I want promotion. God does not want to be promoted. He wants you out of that company.
What?
You are crying to God so you can be a manager. And God doesn't want to be a manager. He wants to own the business.
Wow.
Wacha tusilete Mungu maombi ndogo ndogo. Let us ask the Lord to have his will done.
Hallelujah.
And let's be patient with the plan that the Lord has for us.
Yes. Amen.
God needs people in the kingdom, and he must use you and me to fulfill his will.
Wow. Unless I let my will die for the will of God to take place, naweza baki pale pale.
Yes. Pale pale. And that is important when you pray, after saying what you want, say the Lord, nevertheless. Jesus said that.
Yes.
Jesus said, my will is this, but your will be done.
Yes. Hallelujah. Akaondoa wili yake, mapenzi ya Mungu Baba.
Yes, that should what true ultimately should be the will of God.
Yes. Yes.
In prayers, in seeking, in struggle, ask the Lord, what is your will for my life?
Hallelujah. Yes. And that is why we enjoy salvation today.
Yes.
Kwa sababu alisema mapenzi si yake, ni mapenzi ya Mungu Baba.
Which is salvation.
Thank you so much. May the Almighty God bless you. Today tumekuelewa from a totally different perspective.
Yes.
Tumekujua sana kama mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ndani ya kipindi cha Raushwa tumekuwa nawe si mara moja si mara mbili, but hatukuwa tunajua kwamba behind this person who sings kuna njia ambayo amepitia.
Yes.
Now, katika nyimbo zako zote, because I want us to do this in a minute, kuna wimbo ambao umeutunga maybe because of what you went through.
Kweli. Kuna Wimbo nimetunga ambayo inaongea mawe yaliyo hai. I talk about living stones.
Yes.
Us as living stones.
Yes.
Of what I've been doing, I see ourselves as stones.
Yes.
And the Bible says that we are a living stone, we build a house unto the Lord.
Yes.
And it is, hakuna kitu ngumu kama kujenga na mawe yaliyo hai.
Mm-hmm.
Ukilalisha kesho unapata imesimama.
Yes.
Ukiwa kwa mlango utapata kesho kwa ukuta.
Yes.
Wapi wapi? Sasa mistake kwa hapa.
Yes.
That's how we do with the Lord.
Wow.
And the Lord is using us with our will. Then we are strong hatutaki kunini kuchange.
Yes.
And God still wants us. God wants to use us.
Hallelujah.
And we have to bend.
Amen.
And let him use us.
Give us the chorus as we wind up.
Kama mawe yale yaliyo hai, umekujenga katika nyumba yako. Kila mlimu ana wakati wake, kila mmoja ana sehemu yake yawe.
Amen. David Adede right there, mpenzi mtazamaji. Sasa hivi tunavyozungumza ni mkurugenzi wa kampuni hii ya Rocklink. Lakini nilikuwa nataka pia uweze kuelewa ya kwamba kuna biashara ambazo zimeanzishwa na mtu kutolewa by force katika comfort zone. Probably whatever it is that you're going through ni kwa sababu uko ndani ya comfort zone. Let the will of God prevail. Labda wewe unajiona unataka promotion kama vile ambayo tueleza, lakini Mungu anakuangalia anaona you are, wewe ndio unafaa kuwa mwajiri. Lakini wewe mawazo yako yanakuonyesha kwamba wewe unafaa kuwa mwajiriwa. Sometimes unaanza kusema sasa nikimiss mshahara ya this month, how will my life be? Na Mungu akikuangalia anaona mtu ambaye anamiliki mamilioni na mabilioni ya fedha, na hata atakayekuwa msaada kwa watu wao, kwa taifa la Kenya, na hata katika bara la Afrika, na hata katika ulimwengu zaidi. So let the will of God prevail. Kamiti is my name. Hadi next Sunday. Woohoo. Bye bye. A divine slap. Bye.
The hand of God.
Yeah.
Slap of